Ndugu wanahabari, naomba nianze na taarifa ambazo za uzalishaji wa chakula hapa nchini kama zilivyotolewa na wenzetu wa kutoka mikoani. Utaona ukichukua takwimu zote ambazo tunazo, uzalishaji wa chakula hapa nchini kwa taarifa ambazo hazijachambuliwa, yani hatuja calculate kile kitu tunaita grain equivalent au kiwango cha nafaka katika hayo mazao, utaona uzalishaji wa chakula kwa nchi nzima ulifikia tani milioni 34 laki 4 na 58 mia 847. Sasa hiki sisi tunasema, je, kweli hicho ndio kilichopo? Kwa tunaiingiza hiyo kwenye mchakato, tunachakata, tunachakata, tunachakata kucalculate kwa kutumia formula na utaalamu. Ukitumia formula na utaalamu inakwambia kwamba kiasi cha uzalishaji kwa mwaka huu ambacho kinaashiria utoshelevu wa chakula na usalama hapa nchini, usalama wa chakula nchini ni tani hizo zote tukikalkulate zinakuwa ni sawasawa na tani 17,000, tani milioni 17 laki 7 42 elfu 387. Utaona karibu ni nusu ya kile ambacho kilikuwa kimezalishwa huko mikoani, lakini hiki ndio kinaashiria sasa kama nchi, na hii ndio takwimu ambayo tunaitegemea katika kuweza kufanya maamuzi. Sasa basi, katika hizi takwimu za awali utaona kwa mfano mkoa tumejaribu kuangalia katika hizi takwimu ambazo zimekuja, tukaona hebu tuangalie hivi hii mikoa yote, ukiangalia eneo walilo nalo, eneo linalofaa kwenye kilimo, wamelima eneo kiasi gani, wamezalisha tani ngapi? Lakini je, tukilinganisha na eneo la mkoa mzima, tukataka kupima sasa, je, kuna tija au hakuna tija? Kwa hiyo mwaka huu tukaamua kupima kiwango cha tija katika mikoa yote Tanzania bara kwa kufuata takwimu za tathmini tuliyoifanya. Kwa hiyo hii taarifa ambayo mtaipata, mtaona tumewapa kora mmoja, tumeweka ile taarifa ya tathmini, yani kile ambacho tumekubaliana kama wataalamu, lakini na taarifa zile ambazo tunaita ni raw data zile zilizotoka mikoani, lakini tukakalculate sasa na maeneo kuangalia tija. Utaona kama ukitumia tija kama kigezo cha kupima utendaji, mkoa ambao unafanya vizuri kuliko mikoa yote ni mkoa wa Mbeya, ambao wenyewe kwa taarifa ya tathmini umezalisha tani milioni 1 na laki 1 na 98, 198,000. Kwa hiyo Mbeya na tija yake ni tani kwa ekari moja ni tani 1.13. Huo ndio mkoa unaoongoza kwa kuangalia tija. Ukija mkoa wa pili kwa kuangalia tija ni mkoa wa Kilimanjaro, ambao wenyewe pamoja na kwamba umezalisha kiasi kidogo kwa zile tani za chakula, lakini kwa tija wako vizuri. Wao wanazalisha kwa ekari moja wanazalisha tani 1. Mkoa wa tatu ni Ruvuma. Ruvuma wamezalisha tani nyingi, ziko karibu milioni 1 na laki 2 na 51 zile ambazo tumezifanyia tathmini, lakini tija yake ni 0.99, hawajafika tani 1 kwa ekari. Kwa hiyo wako chini ya tani 1. Maana yake ni kwamba kama magunia 10 ni tani 1, wao kwenye ekari wanatoa magunia 9 na point, haijafika. Kwa hiyo utaona uzalishaji hapo ukipima kwa kutumia kigezo cha eneo lililopo, kwa kutumia kigezo cha tija, mikoa mingi bado tija iko chini sana. Sasa basi, kwa kuangalia hicho kigezo, nikiamua kutoa takwimu za mikoa 10 ya kwanza, mikoa 10 ya kwanza kwa kuangalia kigezo cha tija, mkoa wa kwanza ni Mbeya ambao una tani 1.13 kwa ekari. Kilimanjaro ni tani 1, Ruvuma ni tani 0.99, Katavi ni mkoa wa 4 una 0.94, Songwe ni ya 5 una 0.89, Pwani ipo ni ya 6 ina 0.89, Morogoro ni ya 7 ina 0.84, Mwanza ina 0.84, Kigoma ina 0.83 na Mtwara ina 0.82. Kwa hiyo utaona mikoa 10 ya kwanza ambayo imeingia kwa kuangalia tija, hiyo ndio mikoa ambayo inaongoza kwa uzalishaji kwa kutumia kigezo cha kupima kwa kutumia tija. Aidha, tukipima kwa kutumia kigezo hicho tunataka tuangalie mikoa ya mwisho kwenye tija hapa nchini. Mikoa ya mwisho kabisa kwenye tija kwa kuangalia kwenye ekari moja, mkoa wa kwanza kwa mwisho kabisa ni Lindi ambao una 0.48, Dodoma una 0.50, Singida una 0.55, Manyara una 0.55 na Simiyu una 0.57. Hiyo ndio mikoa mitano ambayo tija yake iko chini sana kwenye uzalishaji wa mazao haya ya chakula. Sasa hicho tumeangalia kigezo kwa kuipima mikoa kwa kuangalia uwekezaji, kwa kuangalia tija, kwa kuangalia ni kiasi gani wameweza kuleta efficiency katika uzalishaji bila kujali magnitude walichozalisha. Lakini ukienda kwenye kigezo cha pili ambacho tunakitumia kwa kuangalia usalama wa chakula, tunataka sasa tupime kwa kuangalia usalama wa chakula ambayo inatuhakikishia upatikanaji wa chakula hapa nchini. Takwimu zinazohusika kwanza wakati kabla ya kufikia kwenye hii, pamoja na takwimu zinazotolewa na mikoa, huwa tunatuma wataalamu mikoa yote Tanzania, na tuliunda timu 9 ambazo zimezunguka nchi nzima, mikoa yote 26 hapa Tanzania bara. Sasa wakati hizo timu zinakwenda huko, kuna vigezo tunavyovitumia kupima. Kigezo cha upimaji cha kwanza tunasema ni kigezo cha upimaji wa kiwango cha utoshelevu wa chakula, yani self sufficient ratio, kwa kifupi tunaita SSR. Kigezo hiki hukokotolewa kwa kuangalia uwiano wa uzalishaji na mahitaji, ambapo kiasi cha asilimia ukiangukia kwenye asilimia 0 mpaka asilimia 99, maana yake nini? Maana yake wewe una upungufu wa chakula, hujafika asilimia 100. Kwa hiyo kuna pasenti unapungukiwa, hiyo tunasema una upungufu. Ukiwa kwenye asilimia 100 mpaka hadi 119, hiyo inaashiria utosherevu wa chakula ni mzuri. Utosherevu wa chakula ni mzuri. Lakini ukiwa kwenye asilimia zaidi ya 120, yani ile ziada inazidi asilimia 120, inaashiria kwamba sasa wewe una chakula cha ziada. Huyu mwingine huyu ambaye yuko kwenye 100 mpaka 119, hatusemi ana chakula cha ziada, anajitosheleza. Lakini anaweza akawa na kaziada kidogo akauza akafanya, lakini huyu hatumwegemee sana. Lakini yule ambaye anazidi asilimia 120, huyu tunasema ana ziada, kwa hiyo huyu anaweza kuuza bila tatizo lolote. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza. Cha pili, tunakokotoa mahitaji ya chakula. Mahitaji ya chakula kwa mwaka hukokotolewa kwa kuzingatia idadi ya watu kwa mwaka huo, na hasa kwa kuangalia katikati ya mwaka mkoa huo ulikuwa na wananchi wangapi. Ukija Dodoma tu wako wangapi? Sasa hivi watumishi wa umma wameshahamia, wako wengi. Sasa wako wangapi? Ukienda kila mkoa tunafanya hivyo. Kigezo cha tatu tunaangalia ukokotoaji wa ziada. Sasa ukiangalia idadi ya watu, mahitaji yao ya chakula, ukaangalia na uzalishaji, je, ukichukua uzalishaji ukatoa yale wanachohitaji, ziada ni kiasi gani? Kwa hiyo tunakokotoa ile ziada ambayo nayo ndio tunaitumia sasa kuona kwamba hapa wana ziada ambayo inaweza ikaenda ikatumika maeneo mengine. Nne, tunaangalia athari za unyeshaji wa mvua katika maeneo mbalimbali. Kuna maeneo mengine unakuta kwamba yamekumbwa na ukamwe na mvua hazikunyesha vizuri, labda kuna maeneo mengine yanategemea kupata mvua mara mbili, lakini unakuta yamepata mvua mara moja. Basi vigezo vyote hivyo tunaviangalia. Lakini pia baadhi ya vigezo hutumika kama vigezo ni vile ambavyo nisema pale awali, kama kwa mfano mpunga kilo moja, tunasema upatikanaji wa mchele ambao ndio chakula tutakachokula basi inakuwa ni kilo 0.65. Lakini kama nilivyosema vitu vingine, ndizi, viazi navyo vina formula yake. Sasa hebu tuangalie matokeo ya tathmini iliyofanyika kwa kuangalia kigezo sasa cha upatikanaji na usalama wa chakula na usalama ambapo sasa kila mtu anategemea chakula. Tuwe na uhakika kwamba nchi yetu haitakuwa na upungufu. Kwa ndugu wanahabari, tathmini ya awali ya uzalishaji wa chakula kwa mwaka 2019-2020 na upatikanaji wa chakula kwa mwaka 2020 na 21 inaonyesha kuwa hali ya uzalishaji wa chakula inatarajia kufikia kiasi cha tani milioni 17,742,388.
Kwa mlinganisho wa nafaka, yani grain equivalent kama nilivyosema. Kwa hiyo hizi ni grain equivalent. Sasa ikilinganishwa na tani milioni 16,408,306 za msimu wa mwaka 2018 2019. Uzalishaji huu umeongezeka kwa kiasi cha tani milioni 1,334,079 sawa na asilimia 7.5 ukilinganisha na mwaka jana. Kwa ndugu wanahabari, kwa msimu wa uzalishaji wa mwaka 2019 2020, uzalishaji wa mazao ya nafaka, ukichukua nafaka peke yake, unatarajia kufikia tani milioni 10,453,823 sawa na ongezeko la tani milioni 1,445,914 na sawa na asilimia 13.8 ikilinganishwa na uzalishaji wa tani milioni 9,007,909 kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Aidha, kwa mazao yasiyo ya nafaka uzalishaji haukubadilika sana, unatarajia kufikia tani milioni 7,407,571 ikilinganishwa na uzalishaji wa tani milioni 7,400,000. Kwa utaona mabadiliko hapa ni kidogo sana zilizokuwepo kwa msimu uliotangulia. Uzalishaji wa mahindi unatarajia kufikia kiasi cha tani milioni 6,388,446 ikilinganishwa na tani milioni 5,817,508 za uzalishaji wa msimu wa mwaka 2018 2019. Uzalishaji wa mchele unatarajia kufikia kiasi cha tani milioni 2,941,148 ikilinganishwa na tani milioni 2,09,174 kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Aidha, uzalishaji wa mahindi umeongezeka kwa takribani tani 570,938 na mchele umeongezeka kwa tani 931,974 sawa na asilimia 8.9 na asilimia 31.7 mtawaliwa. Uzalishaji wa mazao ya chakula kwa kuzingatia mkoa ulioongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula, hapa tumeonyesha namna ambavyo uzalishaji wenyewe ulivyo. Kwa hiyo kama tungekuwa tunatumia kigezo cha kiwango kile mlichozalisha, mkoa wa kwanza unaoongoza kwa uzalishaji wa tani nyingi za chakula ni mkoa wa Ruvuma ambao wenyewe umezalisha tani 1,251,511. Mkoa wa pili ni Mbeya, mkoa wa tatu ni Morogoro, mkoa wa nne ni Rukwa, mkoa wa tano ni Tabora, mkoa wa sita ni Songwe, mkoa wa saba ni Kigoma, mkoa wa nane ni Simiyu, mkoa wa tisa Singida, mkoa wa 10 ni Manyara na mikoa mingine na kama inavyoendelea, na takwimu zote ziko hapa mtaziangalia. Sasa hebu tuangalie mahitaji ya chakula hapa nchini. Mahitaji ya chakula hapa nchini, ndugu wanahabari, kwa msimu wa mwaka 2020 2021 ni kiasi cha tani milioni 14,348,028 ikilinganishwa na tani milioni 13,842,536 kwa mwaka 2019 2020, ambapo tani milioni 9,131,684 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 5,216,344 ni za mazao yasiyo ya nafaka. Kutokana na mahitaji hayo yakilinganishwa na uzalishaji nchini, nchi inategemea kuwa na ziada ya tani milioni 3,511,620 za chakula, ambapo kati ya tani hizo tani milioni 1,320,393 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 2,191,227 ni za mazao yasiyo ya nafaka. Aidha, mahitaji ya mahindi ni kiasi cha tani milioni 5,737,132 ikilinganishwa na uzalishaji wa nchi nzima ambao una ziada ya tani 651,314 ambao ni mara mbili ya ziada iliyopatikana kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Mahitaji ya mchele hapa nchini ni tani milioni 1,087,646. Kiasi hiki ikilinganishwa na uzalishaji, nchi inakuwa na ziada ya mchele ya tani milioni 1,855,249. Kwa hiyo kulingana na uzalishaji unaotarajiwa, nchi itaendelea kuwa na utengamano Wa usalama wa chakula, ambapo uwepo wa upatikanaji wa chakula nchini ni wa kuridhisha. Na hapa tumeonyesha na jedwali la mazao ambavyo yapo. Kwa hiyo hizi nafikiri ni takwimu muhimu sana. Lakini pia tunataka tuangalie hivi ni zao gani hasa ambalo linachangia sana katika huu upatikanaji wa chakula. Sasa kwa kuangalia zao ambalo linaongoza ni zao la mahindi. Kwenye usalama wa chakula, zao la mahindi linachangia asilimia 36, likifuatiwa na mchele ambao ni asilimia 16.6. Lakini inakuja muhogo ambao ni asilimia 14.7, nakuja mikunde ni asilimia 10.5, alafu viazi ni asilimia 9.2, na inakuja ndizi ni asilimia 7.4, lakini mtama na ulezi ni asilimia 5.9. Kwa hizo zote ukizijumlisha ndio zinazochangia katika ule upatikanaji wa chakula. Kama nilivyosema pale awali, baadhi ya vyakula havihesabiki. Kwa nyinyi ambao mmeweka diet, mnakula matunda jioni, mnakula, sisi hatuhesabu kama mmekula chakula. Unajua kwamba hapo hujala. Kwa hiyo hiyo hatuichukulii. Sasa kwa kuangalia hiki kigezo cha mwisho ambacho nimekisema, utosherevu wa chakula. Wewe una idadi ya watu wangapi kwenye mkoa wako? Alafu umezalisha chakula kiasi gani? Una ziada kiasi gani? Kwa kuangalia kigezo hicho, ukiipanga mikoa yote, mkoa unaoongoza kuwa na ziada ambao unafanya vizuri kwa sababu una idadi ya watu wachache, mkoa wa kwanza ni Ruvuma. Ruvuma kwa kuangalia idadi ya watu unajitosheleza kwa asilimia 237. Mkoa wa pili ni Rukwa, unajitosheleza kwa asilimia 230. Mkoa wa tatu ni Songwe, unajitosheleza kwa asilimia 210. Mkoa wa nne ni Katavi, unajitosheleza kwa asilimia 210. Mkoa wa tano ni Mbeya, unajitosheleza kwa asilimia 196. Mkoa wa sita ni Njombe, unajitosheleza kwa asilimia 194. Mkoa wa saba ni Kigoma, unajitosheleza kwa asilimia 165. Mkoa wa nane ni Iringa, unajitosheleza kwa asilimia 151. Mkoa wa tisa ni Kagera, unajitosheleza kwa asilimia 137, na mkoa wa 10 ni Morogoro, unajitosheleza kwa asilimia 135. Mkoa wa 11 ni Geita, unajitosheleza kwa asilimia 126.
Hii ni mifuko special kwa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika.
Kwa hiyo utaona kwamba hiyo ndio mikoa ambayo iko above asilimia 20, 124. Hiyo ndio tunasema ina utosherevu bila shida. Lakini iliyobaki mikoa inayofuata hapa ni ile ambayo ina utosherevu wa kawaida, haina ziada. Kwa hiyo ipo hapa, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaona kwamba kunaweza kukawa kuna viashiria vya upungufu. Kwa sasa basi, kwa kuzingatia viwango hivi vya utosherevu, kama nilivyosema, utaona mikoa 11 ndio imefanya vizuri sana ukilinganisha na mikoa mingine. Hii kwa kweli hatuna tatizo, kuna ziada ya kutosha.